Tuangalie aina tano za watu wanaoghairisha mambo, aina tano za waghairishaji. Ya kwanza kabisa ni wapenda mzuka, thrill seeker. Thrill seeker, wapenda mzuka. Anasema wanapenda kufanya mwishoni na wakifanikiwa ndio furaha yao. Yaani mtu afanye jambo, anatulia, anatulia, anasubiri deadline imefika. Yaani kama ilikuwa ni darasani assignment afanye, anasubiri mpaka deadline inapokaribia ndo anakimbizana, anakimbizana, anakimbizana. Alafu akimaliza anajisikia vizuri. Yaani hapo ndo anasikia furaha kweli kweli kwa sababu ametumia ule muda wa deadline, amejibana bana bana bana, baadaye amefanikiwa kufanya hilo jambo. Kwa hao wanaitwa thrill seeker, wanataka mzuka. Wanasema kemikali za kulichochea, wanapenda wakifanikiwa ndo furaha yao. Kemikali za kuchochea furaha mwilini, happy chemical, kuna endorphins, adrenaline na dopamine. Kemikali hii jambo la kusisimua linapofanyikiwa huwa zinaachiliwa kuongeza mzuka, hivyo hujikuta mtu anakuwa teja wa kughairisha. Naona kwa anaendelea kutupa ufafanuzi mwandishi wetu kuwa moja ya kemikali ambazo ziko mwilini ambao vile zinasababisha, zinachochea vichocheo. Hizi kemikali ambazo zinaleta vichocheo kwenye utendaji wa mwili, basi ni anazungumzia mfano kuna endorphin, kuna adrenaline. Hii mtu anaposhtuka unakuta inampa ukakamavu au inampa ile, mtu anapokuwa ameshtuka na kitu, basi unajikuta ameshtushwa na jambo, basi hii adrenaline inaachiliwa kwa ajili ya kumpa utayari wa kukabiliana na jambo hilo, au inampa nguvu, atakimbia, inampa mwamsho fulani. Lakini kuna kitu kinaitwa, au kuna hii kemikali nyingine inaitwa dopamine, nayo ipo katika ubongo wako. Unapofanya jambo fulani ukafurahia, ukasikia furaha, ile inaachiliwa, inakuwa inaachiliwa. Kwa inapoachiliwa unajikuta unajisikia vizuri, unakuwa teja wa hilo jambo, au unakuwa addicted, unakuwa na uraibu wa kuendelea kufanya lile jambo ili ujisikie vizuri. Unapofanya tena na tena unajisikia vizuri, unapofanya tena na tena unaendelea kujisikia vizuri kwa kufanya tena na tena na tena jambo hilo.